Jioni.
Safi. Introduce yourself.
Yeah, my name is Osmond Soka, natokea St. Augustine Mwanza.
Ehe, unatufanyia nini leo?
Ndio. Mimi nafanya stand up comedy.
Ha, Osmond. Osmond, unajua wewe ndio comedian wa kwanza. Nisipocheka.
Tuburudishe.
Usikamie sana sasa.
Uko tayari kunichekesha?
Yeah, I'm ready.
Kweli?
Yeah.
Twende kazi.
Na really habari bro?
Na safi.
Asante. Mami, kwema?
Safi.
Mambo vipi jamani? Mko poa? Ja tuanze haraka haraka maana mnajua milioni 10 ni nyingi. Unajua wazee, zamani brother zangu alikuwa ananiambiaga, oh Dodoma kuna omba omba, oh sijui Dodoma nini. Mimi nikaona brother anasingizia Dodoma. Juzi nikiwa nakuja Dar, kabla ya hii nilikuwa nakuja Dar. Nilipofika Dodoma wanauza mahindi dirishani yale, oh mahindi bro, oh mahindi mahindi. Nikanunua hindi la jero. Nimenunua hindi la jero, naanza kula tu, aliyeniuzia akaniambia bro nivunjie basi. Are we serious here? Alafu sio hivyo, unajua first year wazee, first year wamekuja chuoni, alafu first year sometimes wana matusi ya reja reja. Juzi kati hivi niko chuoni hapo nimeingia mgawani na kula, nikaagiza walidagaa na limirinali kubwa. Nikiwa nakula pale nikasikia wale first year wanasema, "He, huyu fundi ujenzi atamaliza hicho chakula kweli?" Kweli. Alafu sio hivyo, unajua kuna nyimbo nilisikia nyimbo ya Rapture, ametoa nyimbo yake anaimba like ile Lisa. Mimi sikuhuzunika kwa sababu Rapture yale mambo aliyataka peke yake. Yaani huwezi ukatuma 500,000 afu mtu akakwambia nitakuja jioni. Unakujaje jioni? Unajua 500,000? Ile 500,000 ingetakiwa ifate ghetto wazee. Ile 500,000 ingetakiwa ifate ghetto. Alafu unajua eti anamtumia, yani unaambia eti nikutumie. Yaani ingetakiwa ifate ghetto alafu apigwe Kiswahili baadaye. Alafu sio hilo tu, unajua tuongelee kuhusu ile, unajua mtoto wa kwanza anapokuja kwenye familia, mtoto wa kwanza anapokuja kwenye familia anakuja yani kama an experienced moment in the family. Hakuna mtu ameshawahi kuexperience mtoto wa kwanza kwenye familia. Ni sasa na mtu ananunua gari la kwanza. Mtu ananunua gari la kwanza anaweza akawa anaenda Mbezi mwisho, akakupa lift hadi Kibaha. Gari la kwanza hilo. Gari la kwanza ni gari fulani hivi ambalo mtu akishalinunua anatamani kuambia bro nimenunua gari. Lakini haiwezi kukwambia kwamba gari ni langu. Kuna vitu atakuja navyo tu kwamba ujue mwamba kanunua gari. Ushaelewa? Anakuja mnakoa zenu kijiweni, mnakula zenu story. Oh mwanangu, siwafichi mani, maisha yamepanda bei sana. Lita mafuta ya kupikia sasa hivi ni 6,000 wazee. Jamaa anarukia huko na story zake. Oh machali mnaongea nini wanangu? Nyie hamjui petroli ndio kila kitu wazee. Petroli lita sasa hivi inakimbilia 2700 wazee, yani ukiwa na 10 upate hata lita 4. Petroli ndio kila kitu. Petroli ndio kila kitu. Kuanzia lini? Mimi kwanza nimezaliwa sijawahi kununua petroli. Kwa nini unaniambia mimi petroli ni kila kitu? Alafu na hilo gari la kwanza pia linakuwa na much attention. Yaani gari la kwanza ndio lile gari lazima likaoshwe kaosh, lipakiwe kivulini. Gari la kwanza. Sijui mnanielewa gari la kwanza? Yaani linakuja na much attention. Yaani ni sawa na mtoto wa kwanza anapokuja kwenye familia, anakuja na much attention. Yaani unakuta mama anampeleka mtoto wake clinic. Hakuna mvua wala hakuna jua, kuna kali kama wingu. Mtoto kawekwa kwenye mbebeo, mwavuli hapa. Baba, tunafika sasa hivi. Baba usilie. Huyo ni mtoto wa kwanza. Yaani huyo ndio mtoto wa kwanza anakuja kwenye familia wazee. Yaani mtoto wa kwanza anapokuja kwenye familia, kwanza anafanya wazazi wake wote wanakuwa watoto. Yaani huwezi ukakuta picha ya mtoto wa pili, yaani ujauzito wa photoshoot wa mtoto wa pili. You are not that special. Mtoto wa pili sometimes anasaulikaga hadi jina, unakuta baba amekaa hapo utasikia, we nani? Nani? Mtoto wa pili huyo wazee. Oye, asanteni kwa majina naitwa Osmond Soka. Asanteni sana.
Ehe, tumuulize Chief Judge, umecheka hujacheka?
Unajua mimi mpaka nicheke.
Ehe. Ukawa unajizuia.
No, all I can say is I'm not going to be mean. Today I'm not being malicious, you know what I'm saying? But all I can say is yes, I love the fact that you have a good stage connection with the audience.
Yes, thank
You have that. Na pia your outward demeanor. You have this comic thing about you.
Thank you.
But all I can say is I need you to tickle my belly. You know, you have to tickle my belly. Yani mimi yani mpaka nicheke jamani.
You tickled.
You have to tickle my belly bwana. Yani I don't want to, sitaki kutumia nguvu kama naitafuta sana.
Yes.
Yeah.
But the fact that you have a good connection na audience yako, that's a plus.
Thank you.
Lakini nahitaji sasa ufikirie kwamba kuna wazee, kuna vijana. Kama mimi ni mzee, so huyu mzee atacheka. Yaani nahitaji next time ukija unichekeshe mimi. That should be your target, me to laugh.
Thank you, madam. Okay, madam.
Thank you.